Shuleni enzi hizo.
Kutana na brother hapa, kwa hiyo anajitambulisha yeye ni nani na amesoma wapi na anakumbuka nini pindi alivyokuwa shule. Kwa majina anaitwa Goodluck Mluma na kipindi hewani ni Enzi Hizo Shuleni. Brother, mambo vipi?
Asante sana, mambo poa kabisa.
Inakuwaje?
Niko bien.
E bwana, mtazamaji anataka kufahamu wewe unaitwa nani na umesoma wapi?
Mimi naitwa Asheri Joseph Mwana Nzambe, mtoto wa Mungu, au sio? Nimesoma Singida Manyoni.
Singida Manyoni. Shule yako ya Singida, shule ya msingi ilikuwa inaitwaje?
Ido Ndole.
Idu?
Ido Ndole.
Idude Ndole.
Ido Ndole.
Ndio shule ya msingi yako Singida.
Yeah.
Okay, Mr. Nataka kufahamu kipindi ukiwa shuleni, je, ni matukio gani ambayo unayakumbuka au siku ya kwanza ambayo mzazi anakuchukua na kupeleka kwenda kuanza darasa la kwanza, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana. Kwanza wakati huo sisi tulikuwa tukienda mpaka yani ile unapima masikio hivi mpaka ushike sikio hivi ndio unakuwa uende shuleni.
Ina maana kwamba mkono ukivuka ndio unaenda shule, usipovuka ukishia hapa uende shule.
Chini.
Kwa hata kama una miaka 10, 12, mkono usipovuka uende shuleni.
Hauendi.
Ehe. Kwa hiyo ikawaje siku ambayo umeenda kwanza darasa la kwanza?
Nilienda mara nyingi, nikaenda mara ya kwanza nikafanya hivi, sijashika masikio, wakasema wewe aende nyumbani kwanza, lakini nikarudi tena mara ya pili, bahati nzuri nikafanikiwa.
Ukashika. Kwa kweli wewe ulirudi nyumbani ukafanya ni mazoezi yani ya kujikunja kabisa eh.
Yani inakuwa kama umri umefika, sio mazoezi.
Okay.
Umri umefika, kwa sababu umri ukifika kila kitu kinakuwa Unaelewa.
Kinarefuka. Oh, okay.
Kwa hiyo nakumbuka sana.
Nataka kufahamu toka darasa la kwanza ni mpaka la saba, na imani kuna matukio na changamoto za kuchekesha, za kusikitisha. Je, ni kipi ambacho unakikumbuka?
Kwa kweli ninakumbuka kitu kimoja toka nimeanza darasa la kwanza. Sasa bwana, nilikuwa monitor mpaka namaliza darasa la saba.
Bado ulikuwa monitor?
Sikuwa na mpinzani tena.
Ina maana kwamba darasani ulikuwa kichwa, maana mpaka shule na kuchagua, kwa sababu shuleni kuna vitu hivi viwili. Unaweza ukachaguliwa monta kwa sababu ya nini? Ya akili kichwani. Cha pili, unaweza ukachaguliwa monta kwa sababu wewe ulikuwa ni mtoro, ili sasa usio unatoka shuleni wanaamua kukupa nini? Kukupa cheo. Je, kwako ilikuwaje?
Kwangu nilikuwa mstari wa mbele.
Maana
Hata kichwa pia kilikuwa kiko vizuri.
Au sio?
Unaelewa? Yaani sikuwa na mpinzani yani katika swala hilo.
Au sio?
Nilifanya vizuri sana.
Oh, okay, ni mwalimu nani ambaye siku ya leo ukimkumbuka unasema mimi yule mwalimu bwana amenichapa sana yani, na alikuwa anakuchapa kwa makosa gani?
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Mpombwe.
Mwalimu Pombwe.
Yule anachalaza, sio kuchapa.
Anachalaza.
Anachalaza.
Na siku ambayo Mwalimu Pombwe amekushika akaanza kuchalaza, ulikuwa umefanya tukio gani?
Of course kulikuwa kuna walimu fulani hivi walikuwa na mambo yao mengine, lakini wametufundisha vizuri.
Walikuwa na mambo yao mengine hapo kwenye mambo yao mengine hapo. Hayo mambo yao haya ni mambo gani mzee?
Kuna wakati unajua shuleni unapokuwa, kuna wakati unaweza ukawa handsome na kuna mabinti fulani fulani labda unaweza kawa wanakupenda au sio eh? Lakini mwalimu sasa yeye anafundisha na yeye analeta hizo swaga au sio bana?
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo sasa akikuangalia hivi au sio bana? Anaona kama unamzibia kitu fulani hivi. Kwa hiyo hata kama umechelewa kidogo tu, bana, hizo bakola sio mchezo.
Kwanza hao walimu walikuwa wanakupiga kwa sababu ya muonekano wako, alafu na masista du wanakukubali.
Kwanza nilikuwa mdogo sana alafu ni mtu mwachachari au sio bana? Ambayo nilikuwa ile wananielewa yani.
Au sio?
Unaelewa? Kwa hiyo nilipata tabu sana.
Kwa hiyo bwana huyu bwana anakuambia kwamba ameanza kuziona totos kipindi akiwa shule ya msingi, shule ya msingi, shule ya msingi, shule ya msingi. Mwanangu hatari sana.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nafurahi japo kwa alikuwa ananichalaza lakini umenifundisha mambo mazuri.
Sawa sawa.
Yaani mpaka sasa hivi nipo nawakumbuka.
Safi sana.
Nawakumbuka sana.
Naomba uniambie, je, wakati hao mabinti waliokuwa wanapapalika na wewe unaweza ukawakumbuka kwa majina, unaweza hata uwataje kwamba fulani na fulani wakati tunasoma ni kuna mabinti fulani, binti fulani, binti fulani, popote mlipo ninawasalimia. Hai.
Kwanza naomba nikushukuru sana kwa sababu nilikuwa na monta mwenzangu ambaye yeye ametangulia mbele za haki. Pia kulikuwa na binti mmoja anaitwa Monica Mwisi.
Eh?
Yani bonge la dada.
Bonge la dada. Ni Monica alikuwa bonge Hatari sana.
Yu hatari. Acha. Ase tulipata tabu.
Au sio?
Hey, yani kwa kweli nawakumbuka sana. Kwa kweli sisi tulipata tabu sana zamani wakati huo tulikuwa wadogo. Lakini tulikuwa yani ukimpenda mtu yani sio leo tu. Unachukua muda mrefu sana.
Kwa hiyo ni kwa upande wa zamani ilikuwa ukimpenda mtu huwezi ukamwendea info moja kwa moja.
Haiwezekani kwa sababu wakati huo alikuwa anatembea kigurupu. Sawa? Yaani madada yani hapo kama watano hivi hao wenyewe wenyewe wanajielewa, au sio bwana? Labda wanaenda kwenye kuni au wanaenda mtoni. Wako watano. Sasa wewe kama ni mwamba huwezi kuwatokea ukawa mjasiri ukaenda kumwambia mtu mmoja pale, au sio bwana? Inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu sana.
Sasa unazungumzaje ni kizazi hichi cha saizi hichi? Maana naona kimefyatuka, yani mishipa aibu hakuna.
Of course bana, labda tuombe tu kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kwa sasa imekuwa kipengele.
Imekuwa kipengele. Okay, labda ni kwa upande wa hapo shuleni. Je, ulikuwa labda una kipa au kuna aina gani ya michezo mingine ambayo ulikuwa unafanya ni unatumia mwili wako au unatumia bodi yako au unatumia akili yako kufanya hapo shuleni?
Kweli mimi ni footballer.
Okay, mchezaji wa mpira.
Nacheza boli. Nilikuwa nacheza boli kipindi hicho, lakini sasa hivi nishazeeka.
Na wewe unakipiga namba ngapi?
Nilikuwa napiga kati pale, mimi naweka golini mpira.
Ndio, usiniumizie huyo.
Walikuwa wengi sana yani.
Bwana mpenzi mtazamaji wa JN Power TV. Bwana anasema ya kwamba alikuwa ni noma sana, hatari sana. Na mwisho wa siku ndio usiniumizie huyo. Imeisha hiyo. Mimi sababu na nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana watazamaji. Maoni na ushauri, tukutane chini ya kioo chako. Mtangazaji wako ni Goodluck Mluma, kipindi hewani ni Enzi Hizo Shuleni. Nyuma ya kamera ni Ibra, pembeni ya kamera pia ni Dogo Abduli, fundi mitambo ni Pasco Nkonje, fipa la kijanja toka Sumbawanga, halilogeki, linaitwa mti mkavu uchimbwi dawa, au sio? Tichao, bye bye. Okay, basi nikushukuru sana. Nikushukuru sana mzee. We shall meet maniga handsome boy.
Asante. Asante sana.
Basi ile naomba mzee. Pamoja sana. Wao mpenzi mtazamaji wa JN Power TV, na imani umeburudika, na imani umejifunza kwa kuangalia au wadau mbalimbali na kuweza kujua shuleni enzi hizo walipitia changamoto gani, walifanya mambo gani na vitu gani ambavyo walikuwa wanavifanya vilikuwa changamoto kwao, na vitu gani ambavyo walivifanya ambavyo wameweza kuvikumbuka hivi leo na kuweza kushare na sisi. Hivyo basi leo nilikuwa Tegeta ni kwa ndevu, siku ya kesho naweza nikawa mtaani kwako. Kwa hiyo nakukaribisha katika kipindi hichi, kama na wewe utakuwa una story za enzi hizo, basi tunakukaribisha katika kipindi hichi ili tuweze kushare mawazo matatu ili watu wengine waweze kupata kujifunza. Ukicheki chini ya kioo hapo utakuta na namba zetu, unaweza kutupigia kuweza kujua kesho nitakuwa maeneo gani. Wako mtangazaji Goodluck Mluma, bila kusahau nyuma ya kamera nipo na Abduli pamoja na Ibra Zadon, na hii ni JN Power TV.